الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: ومن أدرك ركعة مع الإمام فقد أدرك الجماعة. Mwenye kudiriki rakaa moja pamoja na imamu amediriki rakaa, amediriki jamaa. Waman adraka rak'atan ma'al imami faqad adraka aljamaa. Maamuma mwenye kudiriki rakaa moja pamoja na imamu ndio amediriki jamaa. Qala yadullu lidhalika hadithu Abi Hurairah fi sahih Muslim anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala man adraka rak'atan min as-salati ma'al imam faqad adraka as-salah. Mwenye kudiriki rakaa moja ya sala pamoja na imamu ndio ameidiriki sala hiyo. Qala Sheikh, wadh-dhahiru anna al-murada anna al-masbuqa idha adraka rak'atan ma'a al-imam faqad adraka shay'an yu'taddu bihi idha qama liqada'i ma fatahu. Dhahir ya maneno hayo ni kwamba muradi ni kwamba masbuq, maamuma aliyetanguliwa na imamu, maamuma aliyetanguliwa na imamu akidiriki rakaa moja pamoja na imamu, faqad adraka shay'an yu'taddu bihi idha qama liqada'i ma fatahu, ndio amediriki kitu ambacho kinahisabiwa akisimama kwa ajili ya kukidhi zile zilizomfutu katika rakaa. Ikiwa maamuma atadiriki rakaa moja, rakaa moja ile hata ilipiza yule aliyechelewa, aliyetanguliwa na imamu, ikiwa amechelewa rakaa mbili, rakaa tatu, ile rakaa ambayo amediriki rakaa moja pamoja na imamu, rakaa ile ni kwamba inahesabiwa hata ilipiza. Na rakaa inadirikiwa kwa kupata rukuu ya imamu. Rakaa mtu anapata rakaa kwa kudiriki rukuu ya imamu. Akimpata imamu amerukuu, akaleta takbiratul ihram, yule maamuma aliyechelewa akarukuu yule maamuma kabla imamu hajainuka, hapa ndio ameipata hiyo rakaa. Kwa hiyo rakaa hii itahesabiwa hata ilipiza, kwa sababu ameipata rakaa nzima. Fa amma idha fatahu ar-ruku'u min ar-rak'ati al-akhira fa innahu la yudriku shay'an yu'taddu bihi. Ama ikimfutu rukuu ya imamu ya rakaa ya mwisho, huyu hajadiriki kitu chochote ambacho kitahesabiwa. Alimpata imamu katika i'tidal ya rakaa ya mwisho ya sala, maamuma alitanguliwa, alichelewa, akampata imamu ashainuka katika rukuu, kutoka katika rukuu ya rakaa ya mwisho, huyu ni kwamba hata hajapata rakaa zote nne. Kwa hiyo akiinuka baada ya salamu ya imamu, huyu ataswali rakaa nne kamili. Ndio fa amma idha fatahu ar-rukuu min ar-rak'ati al-akhira fa innahu la yudriku shay'an yu'taddu bihi. Maamuma huyu aliyechelewa ikimfutu rukuu ya imamu ya rakaa ya mwisho, maamuma huyu hajadiriki rakaa yoyote ambayo itahesabiwa. Walakinahu yadkhulu ma'a al-imam, lakini maamuma huyu ataingia pamoja na imamu, liyudrika fadla al-jamaati wa ajraha, ili adiriki fadla za jamaa na thawabu zake. Hata kama hajapata rakaa yoyote, lakini amemdiriki imamu bado hajatoa salamu, huyu anapata fadla za jamaa na ajri zile za jamaa. Fafi sunani Abi Daud biisnadin fihi dha'fun hadithun an rajulin min al-ansar wa fihi fa in ata al-masjida fasalla fi jama'a ghufira lahu, akija msikitini mtu akasali jamaa husamehewa madhambi yake. Fa in ata al-masjida wa qad sallu ba'dan wa baqiya ba'dun salla ma adraka Wa atamma ma baqiya kana kadhalik. Akija msikitini waqad sallau ba'dhan, watu wameshasali baadhi ya sala, wa baqiya ba'dhun, na imebakia baadhi nyingine, rakaa nyingine bado imamu anaendelea. Salla ma adraka, maamuma huyu atasali hizo alizodiriki, wa atamma ma baqiya, na atakamilisha rakaa zilizobakia. Kana kadhalika, pia inakuwa hivyo hivyo, anasamehewa na kupata ajiri. Fa in ata almasjida waqad sallau fa atamma salata kana kadhalik, akija msikitini na hali watu wameshasali pia atakamilisha sala, pia itakuwa hivyo hivyo, amediriki thawabu hizo. Qala walahu shahidun min hadithi Abi Huraira inda Abi Daud, hadithi hiyo ina shahid katika hadithi ya Abi Huraira kwa Abu Daud, wa fi sunan at-Tirmidhi biisnadin fihi dha'fun an Ali wa Muadh radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata ahadukum as-salata wal imamu ala halin falyasna kama yasna'u al-imam. Akija mmoja wenu katika sala na imamu yuko katika hali fulani, na afanye kama anavyofanya imamu huyo. Pale pale alipompata imamu amfuate pale pale. Amemkuta imamu katika rukuu hajainuka, aseme takbiratul ihram alafu arukuu. Amempata imamu ameshainuka katika intidal, pale pale afunge sala amfuate. Amempata imamu katika sujudu, pia amfuate pale pale. Falyasna kama yasna'u al-imam. Walahu shahidun biisnadin sahihin an Abdullah ibn Mughaffal akhrajahu Ishaq ibn Mansur fi masaili Ahmad wa Ishaq. قال انظر السلسلة الصحيحة للألباني. وقال الترمذي عقب حديث علي ومعاذ والعمل على هذا عند أهل العلم، عملك katika jambo hili wa أهل العلم. قالوا إذا جاء الرجل والإمام ساجد فليسجد، Mtu akija na imamu amesujudu, iwe ni rakaa ya mwanzo ya mwisho, falyasjud, huyu maamuma naye alete takbiratul ihram kisha asujudu pale pale. Wala tujziuhu tilka raka, rakaa hiyo haitamtosheleza. Pamoja na kwamba anaambiwa amfuate pale pale katika sujudu, lakini rakaa ile hajaipata. Rakaa tumesema huko nyuma kwamba rakaa inapatikana kwa kupata rukuu ya imamu kabla hajainuka. Hapo maamuma huyo ataipata rakaa hiyo, lakini akishainuka tu rakaa ile ni kwamba ameikosa, lakini atatakiwa amfuate hapo hapo. Idha jaa ar-rajulu wal imamu sajidun falyasjud, akija mtu na hali imamu ni mwenye kusujudu, huyu mtu na sujudu, sio asujudu moja kwa moja, ni kwamba afunge swala kwanza takbiratul ihram halafu asujudu, sio akifika tu asujudu, itakuwa si swala hiyo. Takbiratul ihram ndio mwanzo wa swala. Kwa aanze takbiratul ihram, Allahu akbar, alafu aende kwenye kusujudu kumfuata imamu, lakini rakaa hii haitahesabiwa kwa sababu hajampata imamu katika rukuu, amempata katika sujudu. Qala falyasjud wala tujzi'uhu tilka raka, rakaa hii haitamtosheleza. Idha fatahu rukuu ma'a al-imam, ikimfutu rukuu pamoja na imamu, rakaa hiyo inakuwa hajaipata, lakini amfuate hivyo hivyo. Wengi tunamngojea Kama mtu amemkuta imamu amesujudu, yeye atafunga swala? Hafungi swala, anamsubiri imamu ainuke ndio aanze takbiratul ihram, amfuate imamu katika qiyam. Lakini sunna ni kwamba aanze takbiratul ihram maamuma yule aende chini kumfuata imamu pale aliposujudu. Qauluhu watudraku biidraki rukui ma al-imam, hudirikiwa rakaa kwa kudiriki rukuu pamoja na imamu. Watudraku biidraki rukui ma al-imam, hudirikiwa rakaa kwa kudiriki rukuu pamoja na imamu.
Yadullu lidhalika hadithu Abi Bakra radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari. Dalili ya hivyo ni hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu katika sahih al-Bukhari, annahu intaha ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa raki', ni kwamba yeye alifika kwa Mtume sallam na hali Mtume ni mwenye kurukuu katika swala. Alimpata Mtume ni mwenye kurukuu katika sala ya jamaa, farakaa kabla an yasila ila safi. Huyu Abu Bakra naye akarukuu kabla hajafika kwenye safu, yuko nyuma kule anakuja, kabla hajafika kwenye safu akarukuu kwa ajili ya kumdiriki Mtume sallam katika rukuu yake. Fadhakara dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakra baada ya sala akamuelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alirukuu kwa ajili ya kudiriki rakaa kabla hajafika kwenye safu, akarukuu nyuma kule. Akamuelezea Mtume kwamba nimefanya hivi, je, ni sawa? Faqala sallallahu alaihi wasallam, zadaka Allahu hirsan wala ta'ud, Allah akuzidishie pupa la kupata rakaa na kupata jamaa na usirudie. Zadaka Allahu hirsan wala ta'ud, Allah akuzidishie hirs, pupa la kupata rakaa, wala ta'ud, usirudie. Kwa hiyo hii imebaki ni sunna, hii ni sunna, hii ni sunna, yani mtu kurukuu nyuma kabla hajafika kwenye safu wakati imamu amerukuu, sio mahali popote, la, anataka kudiriki rakaa kabla hajainuka imamu, akarukuu pale wakati safu iko hapa, sawa. Halafu baada ya kurukuu anakwenda vile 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 kuinama inama mpaka kwenye safu. Alifanya hivyo huyu sahabi, alirukuu kule nyuma, halafu akaenda vile vile kabla mtume hajainuka, vile vile amerukuu mpaka akafika kwenye safu na rukuu yake ile ile. Ndio akamuelezea mtume, je, hii inafaa? Mtume akamwambia hivi, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Sasa hii la ta'ud si kwamba usirudie kufanya hivi, fahamu, usirudie kuchelewa sana mpaka ukaja ukafanya hivi, lakini kitendo hiki ni sahihi. Waman qala biwujubi alqira'ati khalfa al-imami min alqa'ilina biidraki ar-rak'a biidraki ruku'iha yarawna suquta qira'ati al-fatihati anhu fi hadhihi al-hal, wanaosema wajibu wa kusoma Fatiha nyuma ya imamu, min alqailina biidraki ar-rak'a biidraki ruku'iha, katika wale wanaosema kwamba kudiriki rakaa ni kwa kudiriki rukuu ya rakaa hiyo, hawa yarauna suquta qiraati al-fatihati anhu fi hadhihi al-hal, wanaona kuanguka kusoma Fatiha kwa yule maamuma katika hali hii. Wale wanaosema wajibu wa kusoma Fatiha nyuma ya imamu, katika wanaosema kwamba rakaa inadirikiwa kwa kudiriki rukuu ya rakaa hiyo, hao wanaona katika hali hii kusoma Fatiha kunaanguka pale maamuma ametanguliwa, amechelewa, amemkuta imamu amerukuu, anataka kudiriki ile rakaa, Fatiha hapa inaanguka kwa maamuma huyu, analeta takbiratul ihram na kurukuu kabla imamu hajainuka. Sasa qiraatul Fatiha hapa itaanguka, sio lazima tena, kwa sababu anadiriki ile rukuu. Mnifahamu sije? Lidalalati hadha alhadithi ala dhalik, kwa sababu ya ufahamisho wa hadithi hii kwa hilo kwamba qiraatul Fatiha hapa itaanguka kwa maamuma huyo. Wal masbuqu yudriku ruku'a biistiqrarihi raki'an qabla an yasma'a qawla al-imami sami'a Allahu liman hamida. Na huyu maamuma mwenye kutanguliwa atadiriki rukuu kwa kutulizana kwake pale raki'an, hali ya kurukuu, kabla hajasikia kauli ya imamu sami'a Allahu liman hamida. Huyu maamuma huyu aliyempata imamu amerukuu atadiriki rakaa hiyo na rukuu hiyo kwa kutulizana raki'an. Maamuma huyu baada ya kurukuu halafu atulizane katika kurukuu raki'an, alete tasbihi ile ya rukuu hata kama ni moja.
Kabla hajasikia kauli ya imamu sami Allahu liman hamida. Mnaelewa hapa? Hapa ndio itakuwa amediriki rukuu. Lakini ile Allahu Akbar tayari imamu naye sami Allahu liman hamida, bado huyu hajadiriki, hajapata rukuu hiyo. Kwa hiyo masbuq yudriku rukua biistiqrarihi raki'an, kwa kutulizana pale katika rukuu, hali ya kuwa ni yeye mwenye kurukuu kabla hajasikia kauli ya imamu sami Allahu liman hamida. Na hapa pana makosa ya baadhi ya maimamu. Hapa pana makosa ya baadhi ya maimamu, wanasema sami Allahu liman hamida baada ya kuinuka. Hapa pana makosa baadhi ya maimamu wanasema sami Allahu liman hamida ameshainuka. Sasa yule maamuma ataona ameidiriki rakaa, kumbe tayari imamu ashainuka, hajaipata hii rakaa. Hamjanifahamu? Ndio nasema baadhi ya maimamu wanasema sami Allahu liman hamida baada ya kuinuka. Sasa huyu maamuma aliyerukua ataona kumbe imamu bado hajasema sami Allahu. Hapana, kumbe ashainuka imamu. Inayozingatiwa ni kuinuka kwa imamu, sio kauli ya sami Allahu liman hamida. Mshanifahamu? Kwa kama ashainuka imamu, maamuma huyu hajaidiriki rakaa hii, sababu imamu ashainuka. Sawa sawa, ni kusema sami Allahu liman hamida wapi? Nasema makosa yanayotokea kwa baadhi ya maimamu, wanasema sami Allahu liman hamida baada ya kusimama washainuka ndio sami Allahu liman hamida. Kwani yasema wapi sami Allahu liman hamida? Aiwa, pale ukiinuka ndio sami Allahu liman hamida, sio ushainuka sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamd. Hii ushasimama ni rabbana walakal hamd, sio pale ukiinuka ni sami Allah. Unaona, sami Allahu liman hamida, lakini ukishasimama wasema sami Allahu liman hamida, sivyo? Ushanielewa? Hizi ni dhikri mbili tofauti. Kuna sami Allahu liman hamida na hiyo rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamida unapoinuka Allahumma rabbana walakal hamdu baada ya kusimama wima, hapo ndio unasema hiyo rabbana lakal hamd. Sasa watu, baadhi ya watu wanakosea hivyo, zote wanazisema baada ya kusimama. Qauluhu watujzi takbiratul ihram an takbirati ruku, hapo itatosheleza ile takbiratul ihram na hii takbira ya kurukuu kwa huyu maamuma masbuq aliyetanguliwa, aliyechelewa, amemkuta imamu ni rakian, amerukuu imamu. Huyu maamuma itamtosheleza takbiratul ihram, ile takbira ya kurukuu itakuwa si lazima. Watujzi takbiratul ihram an takbirati rukuu, itatosheleza takbiratul ihram na hii takbira ya kurukuu kwa maamuma huyu. Ataleta takbiratul ihram qaiman, hali ya kusimama. Halafu ile kurukuu si lazima ile takbira tena, atarukuu bila takbira. Lakini hii takbiratul ihram ataileta kwa kusimama, sio Allahu akbar enda. Mshanifahamu? Imamu amerukuu, maamuma amechelewa, anakuja Allahu akbar. Sio hiyo takbiratul ihram. Takbiratul ihram Allahu akbar, halafu ndio warukuu. Ushaona eh? Allahu akbar, umesimama hivi hivi, imamu bado yuko kwenye kurukuu, halafu ndio unarukuu, bado imamu yuko pale, umediriki raka. Lakini sio takbiratul ihram imamu Allahu akbar. Hii sio takbiratul ihram hii. Lifi'li Zaid ibn Thabit wa ibn Umar, kwa kitendo cha Zaid ibn Thabit na Ibn Umar. Wala yu'rafu lahuma mukhalifun min as-sahaba, hajulikani aliyewakhalifu hao katika masahaba. Wa ityanuhu bihima afdalu khurujan min khilafi man aujabahu, lakini kuleta takbira ya kurukuu au kuzileta zote mbili, takbiratul ihram na takbira ya kurukuu, ni bora zaidi. Wa ityanuhu bihima, kuleta kwake takbira hizo mbili, afdalu, ni bora zaidi, khurujan min khilafi man aujabahu, kwa kutokana na khilaf ya mwenye kuwajibisha hivyo. يقول الشيخ العباد حفظه الله: ذكر الشيخ رحمه الله قولين في مسألة إدراك الإمام راكعا.
Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ametaja kauli mbili katika masala ya kumdiriki imamu hali ya kuwa ni rake mwenye kurukuu. Ahaduhuma, kauli ya kwanza, aliktifau bitakbirati al-ihram an takbirati rukuu, kutoshelezeka na takbiratul ihram kuliko takbiratul ya kurukuu. Hasemi takbira ya kurukuu, lakini anasema ile takbiratul ihram ambayo ndiyo nguzo katika nguzo za sala, ile anaisema hali ya kuwa ni mwenye kusimama huyu maamuma, halafu ile takbira ya kurukuu haisemi. Hii inajuzu. Wathani, kauli ya pili, wujubu liitiani bihima jamia, wajibu wa kuzileta zote mbili hizi, takbiratul ihram na takbira hiyo ya kurukuu. Ndio kauli ya pili, wujubu liitiani bihima jami'an, wajibu wa kuzileta zote mbili takbira hizo. Wama qawlihi biijzai takbirati al-ihram an takbirati ar-ruku' limaji'ihi an ba'd as-sahaba ashara ila anna al-afdala al-jam'u bainahuma. Pamoja na kauli yake kutosheleza au kutosheleza hiyo takbiratul ihram na hii takbira ya kurukuu, kwa kuja hilo kwa baadhi ya masahaba kama alivyoelezea hapa Zaid ibn Thabit na Ibn Umar walifanya hivyo. Halafu Sheikh akaashiria kwamba bora zaidi ni kukusanya baina yao, baina ya takbiratul ihram na takbira ya kurukuu, zote zote aziseme huyu maamuma. Ashara ila anna al-afdala aljamu bainahuma fayati bitakbiratil ihram wa huwa qa'im, ataleta takbiratul ihram na huku ni mwenye kusimama, wa bitakbirati rukuu, na pia ataleta takbira ya kurukuu inda huwihi ila rukuu, wakati anapokwenda kwenye kurukuu, zote zote mbili. Hii ndiyo bora zaidi. Qauluhu fa in adrakahu ba'da ar-ruku'i lam yakun mudrikan lirrak'ah, maamuma huyu akimdiriki imamu baada ya kurukuu, maamuma huyu hatakuwa ni mwenye kuidiriki rakaa hiyo. Huyu maamuma in adrakahu ba'da ar-rukuu, akimdiriki imamu baada ya kurukuu, lam yakun mudrikan lirrakaa, hatakuwa maamuma huyu ni mwenye kudiriki rakaa. Amemkuta imamu ashainuka, sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu, hapo hajadiriki rakaa hii maamuma huyu. Wa alaihi mutaba'atu, lakini ni lazima amfuate imamu, hata kama yuko kwenye itidal lazima amfuate. Wayusannu dukhuluhu ma'ahu lilkhabar, ni sunna kuingia maamuma huyu pamoja na imamu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maamuma amfuate imamu popote alipo. Qala taqaddama alkhabaru fi hadhihi almas'alati qariban qabla mas'alatayn, imetangulia hadithi hiyo katika masala haya hivi karibu kabla ya masala mbili zilizopita. Qawluhu wala yaqumu almasbuqu illa ba'da salami al-imami taslimata athaniya, hata simama maamuma aliyetanguliwa isipokuwa baada ya salamu ya imamu ya pili. Wala yaqumu almasbuqu illa ba'da salami al-imami taslimata athaniya, maamuma aliyetanguliwa hatasimama isipokuwa baada ya salamu ya imamu ya pili. Hapo ndio maamuma yule aliyetanguliwa rakaa moja imempita au mbili, atainuka amalizie rakaa zake baada ya salamu ya pili, sio ya kwanza. Qala alkhuruju min as-salati yakunu bitaslimataini, kutoka katika swala kunakuwa kwa salamu zote mbili, sio salamu moja tu. Imamu assalamu alaykum warahmatullah, huku maamuma tayari wameshainuka waliochelewa. Hapana, mpaka amalizie salamu ya pili imamu. Sawa sawa. Alkhuruju min as-salati yakunu bitaslimataini, kutoka katika swala inakuwa ni kwa salamu zote mbili. Fayaqumu almasbuqu biqada'i ma fatahu ba'da taslimati thaniya, atasimama yule maamuma aliyetanguliwa kulipiza rakaa zilizomfutu baada ya salamu ya pili ya imamu, ndio atasimama yule maamuma alipize rakaa zile. Waqad dhakara Ibn al-Qayyim fi i'lam al-muwaqqi'in المجلد الثاني صفحة 58 بعد 300 أن أحاديث الخروج من الصلاة بالتسليمتين جاء عن 15 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Ibn Qayyim anasema hadithi hizi za kutoka katika sala kwa salamu mbili zimekuja kutokana na masahaba 15, masahaba wa Mtume sallam 15, ma baina sahihin wa hasan. Hadithi hizo ziko baina ya sahih na hasan, kwamba mwisho wa sala ni salamu mbili, sio salamu moja. Wadhahaba baadhi ahli alilmi ila aliktifai bitaslimatin wahida, baadhi ya ahli alilmi wanasema inatosha salamu moja, lakini walqawlu bitaslimataini huwa alladhi tadhafarat alayhi aladilla. Kauli hii ya kwamba ni salamu mbili ndiyo ambayo zimekithiri dalili kwa kauli hii ya kwamba kutoka katika swala au mwisho wa swala ni salamu mbili. Pia wafihi lihtiyatu walkhuruju min alikhtilaf au min alkhilaf, pia kuna ihtiyat kutoka katika shaka na kujitoa na hii tofauti za maulama. Hiyo kungojea salamu mbili ndiyo ihtiyat na kutoka katika tofauti hizi za maulama kuliko salamu moja peke yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema kuna kauli za baadhi ya ahlul ilmi kwamba maamuma akisimama baada ya salamu moja ya imamu, sala yake inakuwa sio ya faradhi, sala yake inabadilika kuwa ya sunna. Unanifahamu? Maamuma akiinuka baada ya salamu moja ya imamu, sala yake maamuma haiwi tena ni hii ya faradhi aliyosali, inakuwa ni sunna, lazima asali tena, sababu amemkhalifu imamu, ameinuka kabla imamu hajamaliza swala. Asema hii ni kauli ya baadhi ya maulama. Kwa hiyo maamuma anatakiwa ainuke kumalizia swala yake baada ya salamu ya pili ya imamu, na haya ni makosa yanatokea sana pia, Haya ni makosa yanatokea sana, maamuma kuinuka baada ya salamu moja tu ya kulia imamu, tayari huku ashainuka huku nyuma maamuma. Na utaona ikitokea umeswalisha, ukitoa salamu ya pili huku tayari watu washainuka, wengine pia rukuu. Haya, ushaona? Wewe ukiwa imamu utaona salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, ukiinuka hivi tayari kule watu washainuka bwana, wakati ndio watu wa sasa wamaliza sasa swala. Sasa makosa yanatokea sana hii kwa baadhi ya watu. Qauluhu fa in adrakahu fi sujudi sahwi ba'da salam lam yadkhul ma'ahu, asema akimdiriki katika sujudu sahwi baada ya kutoa salamu hataingia pamoja na imamu. Lianna salata intahat bitaslim, sababu sala imemalizika kwa kutoa salamu. Falam yudriki almasbuqu minha shay'a, hapo hajadiriki maamuma aliyetanguliwa katika swala, hajadiriki kitu chochote. Mtu ameingia katika jamaa, imamu asujudu sujudu sahwi baada salam, sio ile ya kabla salam, ya baada salam. Kwa mfano amezidisha rakaa, alipoambiwa subhanallah akakaa, alafu akaanza tena nini, tashahud, si ndio? Akaanza tashahud, akatoa salamu, halafu akasujudu sijda mbili za kusahau, zile alisujudu baada salam. Hizi maamuma hawezi akadiriki jamaa pale. Umemkuta imamu anasujudu sujudu sahwi baada ya salamu hii, ile sala ya jamaa hujaipata kabisa maamuma yule. Unaelewa? Ndio fa in adrakahu fi sujudi sahwi ba'da salam lam yadkhul ma'ahu lianna as-salata intahat bitaslim, sababu sala imeshamalizika kwa kutoa salamu. Falam yudrikil masbuqu minha shay'a, huyu mwenye kuchelewa, mwenye kutanguliwa, maamuma huyu hajadiriki chochote katika sala. Qauluhu wa in fatatuhu aljamaa ustuhibba lahu an yusalli fi jama'atin ukhra, ikimfutu jamaa, sala ya jamaa ameikosa maamuma huyu, ni sunna kwake asali katika jamaa nyingine, asali jamaa nyingine. Fa in lam yajid, asipopata jamaa nyingine, Ustuhibba li ba'dihim an yusalli ma'ahu, ni sunna kwa baadhi ya wale maamuma waliomaliza sala kusali pamoja naye, ni sunna baadhi yao wasali pamoja naye. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, nani atajitolea kwa huyu asali naye. Sheikh Al-Abbad yaqul idha dakhala al-masjida wa qad furigha min salati al-jamaa, akiingia mtu msikitini na tayari sala ya jamaa imemalizika, wa wajada jamaatan ukhra, akapata jamaa nyingine, salla maaha, atasali pamoja na jamaa hiyo nyingine. Fa in lam yajid, asipopata jamaa nyingine, ustuhibba li ba'dihim an yusalli ma'ahu, ni sunna kwa baadhi ya wale waliomaliza kuswali wasali pamoja naye huyu aliyechelewa. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam absara rajulan yusalli wahda. Abu Sa'id al-Khudri anasema hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu mmoja anasali peke yake. Faqala, Mtume akasema, ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, hivi hakuna mtu yoyote atakayejitolea kwa huyu akasali naye ikawa ni jamaa nao wanasali watu wawili ni jamaa. Baadhi ya maulama wanasema akajitolea Abu Bakr ni Siddiq akasali naye yule mtu aliyechelewa. Hapo hapo Abu Bakr ni Siddiq alikuwa ameshasali akajitolea yeye. Abu Bakr ni Siddiq alikuwa ndio wa mwanzo katika mambo ya kheri, anajitolea sana katika mambo ya kheri. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza, nani leo aliyekwenda kumwamkua mgonjwa? Ana ya Rasulullah. Nani leo aliyefanya kitu kadha aliyetoa sadaka? Mimi ya Rasulullah. Nani aliyefanya? Unaona, Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Alafu hawa mashia wa Rafidha wanamtukana Abu Bakr ni Siddiq yuko motoni. Wewe una moto wewe, umwambia Abu Bakr ni Siddiq yuko motoni. Subhanallah. Tumefahamu eh? Alhadith rawahu Abu akhrajahu Abu Dauda wal lafdhu lahu wat-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Naktafi bihadha alqadr. Haya maudhui yajao ni marefu kidogo. Wallahu a'lam.